Kwanza nimejifunza kwamba chama chetu na wanachama wake wapo katika demokrasia ya hali ya juu, ambapo mimi nimechaguliwa kwa kura nyingi na inaonyesha ni jinsi gani wana imani na mimi, na niko tayari kuwatumikia kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutakapokuwa tumekwenda kwenye kinyang'anyiro, kama halmashauri kuu itaniteua niwe nishikilie bendera hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nikwambie ndugu mtangazaji kwamba mimi niliingia nikiwa naamini ni mwanachama wa chama chetu cha Mapinduzi na nina haki ya kugombea na kuchaguliwa. Kwa hiyo ninaamini niliingia nikiwa nimejiamini na nikiwa naamini ninaweza nikashinda. Chama chetu kimeruhusu wanachama wote kugombea nafasi. Kwa hivyo hilo huwa hatuliangalii sana. Tunachoangalia kwamba wanachama wana haki sawa na kiongozi na hata yule aliyekuwa madarakani na ambaye hayuko madarakani. Kwa hiyo niliingia nikiwa naamini wanachama ndio watakaoamua kunipa mimi nafasi au kumpa nafasi kiongozi aliyekuwepo. Mimi niseme nimejipanga kwa sababu uchaguzi hapa ni mwanzo. Na kama ni mwanzo basi nafahamu namna ya uchaguzi, na hata tutakapokwenda kwenye kinyang'anyiro na vyama vingine vikiwa vimeshiriki, ninaamini nitapambania chama changu na nitakipatia ushindi mkubwa, kwa sababu na hakika wanachama na wananchi wananielewa kazi zangu ambazo nazifanya, na nimeendelea kufanya kazi kwa juhudi, na naamini kutokana na hali hiyo ambayo wananifahamu watanipatia ushindi mkubwa tu na chama changu kitaibuka kidedea. Matarajio kwa wananchi wa Madaba ni mengi. La kwanza, Madaba ni sehemu ya wakulima. Kwa hiyo naamini tutakaa pamoja tukajadiliana na kuweza kupanga mipango. Lakini vile vile Madaba ni wilaya ambayo ipo katika barabara kuu iendayo Njombe. Ninaamini kuna mambo mengi tutayapanga kuhusiana na barabara. Lakini vile vile Madaba ni wilaya mpya ambayo inaweza ikawa na miradi mingi ambayo inakuja kutoka serikali kuu. Ninaamini nina uwezo wa kusimamia miradi hiyo. Kwa hiyo nitajipanga zaidi kuhakikisha kama kuna mradi umekuja pale tuusimamie vizuri na uwe wa mfano katika wilaya yetu ya Madaba.